Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena, ni siku nyingine ambayo ni siku ya 10 kuanzia tuanze siku za maombi la juma ambao zilikuwa ni siku 10. Kwa hiyo tumepitia siku zote, siku ya kwanza na hadi leo ni siku ya 10. Kwa hiyo nakukaribisha sana kufuatia somo hili la leo, kwa sababu ni somo ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yako. Na nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba ilikuwa ni juma maalum kwa ajili ya kuomba uamsho wa kiroho, kutafuta uamsho ambao ni uamsho wa kiroho, ni kutafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni, akasema kwamba nitawaacheni msaidizi ambaye kwa kupitia huyo mtaweza kuyatenda mapenzi ya Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio ambapo anawezesha waumini wote wa Kristo kwa ajili ya kufuata na kufanya mapenzi ya Mungu. Na bila Roho Mtakatifu huyu hautaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Na pasipo Roho Mtakatifu shetani angeweza kutushinda. Lakini kwa sababu Yesu ni mwenye upendo, akatuachia Roho wake, Roho mwema. Kwa hiyo utakapomwamini tu Kristo, hapo ndipo ambapo unaweza kupokea huyo Roho Mtakatifu. Sasa ni kwa nini tuweze kuwa tunaomba kwa muda mwingi kwa ajili ya kumtafuta huyo Roho Mtakatifu? Sio kwamba hatuna, lakini Roho Mtakatifu yupo, lakini tunahitaji kuomba zaidi kwa ajili ya kujaziwa zaidi na zaidi. Na nikumbushe tu kwamba Yesu aliomba. Yesu akiwa hapa duniani, akiwa katika hali ya binadamu, Yesu aliomba. Na kama aliomba Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, kila siku akawa anaomba. Je, sembuse mimi na wewe katika siku hizi, kwani tusiombe kwa ajili ya Roho Mtakatifu huyu? Na hivyo kila siku tunaomba, na tumeanza siku ya kwanza kuomba kwa ajili ya kutuamsha kiroho. Na hivyo na siku ya leo na siku zijazo, natumaini kwamba kuna watu wamepata ushuhuda mwingi sana. Shuhuda za kutosha zipo, kwa sababu Mungu amejibu maombi yetu, kwa sababu tumemtafuta huyu Roho kwa kutii, hatimaye tuna shuhuda nyingi sana. Na nikumbushe tu kwamba tumekuwa tukipitia masomo mbalimbali katika kipindi hiki, na nitakupitisha tu kwa haraka haraka kuanzia somo la kwanza na hadi somo la leo kwa haraka haraka, kusudi kama kulipata somo hilo utaweza kulipata tu kwa uchache. Somo la kwanza katika juma hili la maombi ilikuwa inasema zawadi ya Yesu ya pekee zaidi. Hii ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo tulikuwa tunatambulishiwa zawadi ya pekee ambayo Yesu mwenyewe aliiacha duniani, ambaye ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Na tukaona kwamba pasipo kujisalimisha hatuwezi tukapokea hii zawadi ya pekee zaidi. Kwa hiyo tukaona kwamba zawadi hii ya pekee yamfaa kila muumini, kila Mkristo aweze kuipata zawadi ya pekee. Hata ambaye sio Mkristo, zawadi hii inamfaa kwa sababu pasipo zawadi hii hautaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Hii ni zawadi ya pekee, zawadi ya Yesu Kristo, zawadi ya Roho Mtakatifu. Lakini siku ya pili tuliona kushikilia zawadi, kwamba sasa zawadi ambayo tumeshaipata namna gani tuweze kushikilia. Tukaona kwamba tunashikilia zawadi hii kwa kupitia upendo. Pasipo upendo hautaweza kwenda kushikilia zawadi hii. Zawadi hii ya Roho Mtakatifu yenyewe inasababisha watu nakuwa na upendo. Na upendo huu ndio ambao Yesu aliutumia kutukomboa. Huu upendo inatakikana sasa hata sisi tuweze kuwa na upendo huo. Kwa hiyo tunaenda kushikilia zawadi kwa kupitia upendo, upendo ambao umejengekwa ndani yetu. Lakini siku ya tatu katika juma hili tuliona ufunguo ni kujisalimisha. Ufunguo wa kuupata wokovu Ni kujisalimisha sisi kwa Yesu Kristo. Hebu fika mahali, mimi nifike mahali, wewe ufike mahali, useme kwamba sasa mimi sina chochote ambacho nakitegemea. Sasa ni kujisalimisha kwako. Mwambie Yesu kwamba mimi dhambi zangu zote nimeziacha, nipo tayari kuziacha kwa sababu wewe ndiye Mwokozi wangu. Na hivyo kupata wokovu ujisalimisha kwa Yesu. Siku hii tukaona namna gani ambavyo tunavyoweza kuwa huru, tunavyoweza kupata wokovu kwa njia ya kujisalimisha kwa Yesu pekee, kwa sababu Yesu amekufa pale msalabani, na hivyo anahitaji kwamba tuweze kujisalimisha. Kwa hiyo tujisalimishe. Hapo ndipo kupitia Roho Mtakatifu Mungu, matendo ya Mungu yanatendeka ndani yetu. Siku nyingine iliyofuata, siku ya nne, kasema kuweka uamsho katika utendaji. Tukaona namna gani ambavyo tunavyoweza kupata masomo mbalimbali, tunavyoweza kumfahamu Yesu, tunavyoweza kufahamu matendo makuu ya Mungu, lakini tusiweze kuyahisi hayo matendo makuu. Namna gani ambavyo tunavyoweza kusikia matendo makuu kwa watu mbalimbali, lakini sio kwangu, lakini sio kwako. Tukaona namna gani ambavyo tunavyoweza sasa kuweka uamsho katika utendaji. Tukaona kwamba watu wengi huwaga wanaomba lakini hawapati, ni kwa sababu tu wanaomba vibaya, wanaomba huku dhambi zikiwa ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tukaona kwamba tukiweka uamsho katika utendaji, tukimruhusu Roho Mtakatifu kuwa pamoja na sisi, mapenzi ya Mungu yatimika ndani yetu. Siku ya tano tukaona kuwa wa kiroho au wa kimwili. Kumbe hata mimi siku hii nijifunza kitu kimoja. Nikaona kwamba kumbe yawezekana hata nikawa mwinjilisti mzuri, yawezekana nikawa mshiriki mzuri, lakini nikawa wa kimwili. Kumbe kuna utofauti kati ya kwa Mkristo wa kimwili na wa kiroho. Yesu alipoacha waumini hapa duniani, kuna magrupu mawili, kuna Mkristo wa kimwili na Mkristo wa kiroho. Kwa hiyo Mkristo wa kimwili ni nani na Mkristo wa kiroho ni nani? Tukaona kwamba Mkristo wa kiroho ndiye ambaye anapenda kusikiliza sauti ya Mungu, kwamba sauti ya Mungu hapa inasemaje, anafuata, na matendo yake yote yamejidhihirisha nje. Huyu Mkristo wa kiroho, chochote ambacho Mungu anahitaji katika maisha yake kinajidhihirisha kuanzia ndani hadi nje. Lakini Mkristo huyu wa kimwili, yeye ndiyo ambaye anasema kwamba mimi naokolewa kwa imani, kwamba naokolewa kwa imani pasipo matendo ya sheria, kwamba mimi namwamini Yesu, lakini matendo yake unakuta ni maovu. Anasema kwamba mimi naokolewa kwa imani tu. Huyo atakuwa kwamba ni Mkristo wa kimwili, kwa sababu Mungu tukishamwamini, matendo yetu yanadhihirisha kwamba sisi tunamwamini Kristo. Kwa hiyo mimi nikupendekezea kwamba hebu kuwa Mkristo wa kiroho, kwa sababu hapo ndipo ambapo Yesu atakuwa ndani yako. Lakini siku nyingine tukaona siku nyingine kwamba ufumbuzi wa Mungu kwa mahangaiko yetu. Mahangaiko yetu yapo aina mbalimbali, tunahangaika shida mbalimbali, lakini Mungu anahitaji kwamba katika mahangaiko yetu yoyote tuweze kumwendea yeye tukiwa tunaamini kwamba atatujibu, na hapo shida zetu zote tumtwike, kwamba tumuendee na matatizo yetu yote huyu Yesu tumtwike, na hatimaye ataweza kututua, kwa sababu Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Siku nyingine tukaona namna gani ambavyo kuomba ahadi za Mungu, tukaona kwamba kumbe haifai kuomba maombi ya malalamiko tu au maombi pasipo ahadi. Tukaona kwamba namna gani ambavyo tunaweza tukaomba sasa maombi ya kudai ahadi za Mungu, kuzitaja ahadi za Mungu. Na Petro anasema kwamba anashuhudia kwamba Mungu hana upendeleo. Mtu yoyote ambaye amemcha Mungu, huyo Mungu hatamfanyia upendeleo hata kidogo. Atampatia kulingana na haki yake, kulingana na ambavyo unamcha Mungu, kulingana na ambavyo unamuomba Mungu, atakupatia sawasawa na mapenzi yake. Mungu wetu hana upendeleo. Lakini siku nyingine tukaona namna gani ambavyo utii kupitia kwa Yesu, utii kupitia kwa Yesu. Tukaona namna gani ambavyo tunavyoweza kutii kwa kupitia imani ya Yesu Kristo, kwamba tunaanzia na imani, hapo ndipo tunapoweza kutii. Huu kutii kupitia kwa Yesu ni tofauti na namna gani ambavyo mtoto anavyoweza kumtii baba. Pale ambapo unavyoweza pengine kumtii mganga ni tofauti na kutii huu kupitia kwa Yesu. Kutii huu kupitia kwa Yesu ni kutii kwa kuamini kwamba Yesu alinifia pale msalabani, na hivyo natamani kwamba sasa mimi mwenyewe niweze kwenda magotini pake Na hatimaye aweze kunitoa dhambi zangu, aweze kunitatulia matatizo yangu. Hapo ndipo ambapo unapoweza kutii kupitia kwa Yesu Kristo. Lakini siku nyingine, na ilikuwa ni siku ya jana, kasema kwamba je, ninafanya kazi ya Mungu au ninafanya kazi pamoja na Mungu? Tukaona namna gani ambavyo tunavyoweza kuhangaika tunafanya kazi ya Mungu, lakini kumbe tunatumia nguvu zetu wenyewe pasipo kuungana pamoja na Kristo. Aheri sasa wewe mwenyewe ukajisalimisha, ukafanya kazi chini ya Roho Mtakatifu. Hapo ndipo unapoweza kufanya kazi pamoja na Mungu. Lakini sasa siku ya leo, kwa sababu tumeshapitia siku zote, na siku ya leo ni somo zuri ambalo hitimisha baada ya umefanya maombi kwa muda mrefu, pengine umejibiwa na pengine hujajibiwa, na utajibiwa kwa muda sio mrefu. Hebu nikupatie somo la siku ya leo ambalo ni somo zuri sana. Linasema kutafuta uamsho pamoja. Namna gani ambavyo tunavyoweza kutafuta uamsho pamoja, kwamba baada ya kuwa tumeomba, kama kanisa mmeomba kwa kushirikiana, kama ni familia mmeomba kwa pamoja, hebu sasa nikutie moyo siku ya leo. Tunapoenda kumaliza maombi haya, nikwambia kwamba hebu endelea kutafuta uamsho pamoja, kwa sababu Roho Mtakatifu alimwaga katika kipindi cha Pentekosti, kwa sababu wale wanafunzi walikuwa wamekaa pamoja wakaomba kwa ushirikiano. Hapo ndipo ambapo Roho Mtakatifu alishuka. Kumbe kufanya kitu kwa pamoja, kufanya ibada za pamoja, hata kama ni kanisani au nyumbani, ibada za pamoja zinasaidia sana. Na kuna kama njia tatu ambazo zinasaidia kutafuta uamsho wa pamoja. Njia ya kwanza, anza upya. Nikualike mpenzi mtazamaji kwamba mwaka huu na baada ya maombi haya, anza upya na Bwana. Pengine ulikuwa umezoea dhambi mbalimbali katika maisha yako, nikwambie tu kwamba anza upya, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo ndani ya maisha yako. Anza upya, usitende dhambi tena. Lakini njia ya pili, kujali mahusiano. Kujali mahusiano, mahusiano ya wenzangu, mahusiano ya majirani zangu, mahusiano ya rafiki zangu, wote hao ni wajali, kwamba napokuwa na maombi, napokuwa jambo la kuombea, niwashirikishe ndugu zangu, hata mmoja, hata wawili, hata watatu, wanne, watano, kwa ajili ya kuomba pamoja. Mahusiano ni mazuri sana. Hata katika kanisa, hebu mshiriki mmoja aweze kushirikiana washiriki wengine. Hapo ndipo ambapo wanapoweza kupata uamsho kwa pamoja. Uamsho wa mtu mmoja unapoza sana. Ni bora mkapata uamsho kwa pamoja, kwa sababu hapo mtakuwa mnatiana shime, mtakuwa mnakumbushana katika maombi, na hapo ndipo ambapo mtaweza kukua kiroho. Lakini kitu kingine pia ni kushiriki. Kushiriki. Kila mshiriki anaweza kukaribisha watu ambao amekuwa akiwaombea ili wahudhurie mikutano ya kiinjilisti au katika vikundi vidogo vya kujifunza Biblia au hata masomo ya kujifunza mtu mmoja na mwenziwe. Ikiwa baadhi ya wale unaowaombea wako tayari kwa ajili ya mafundisho ya Biblia, wakaribishe katika kikundi kidogo kinachojielekeza katika eneo fulani la mvuto, kama vile mazoezi, mapishi ya afya, jambo alipendalo mtu analofanya wakati wa kupotezea muda na shughuli ya kijamii. Hebu shiriki kwa pamoja. Shiriki kwa pamoja katika ibada. Waalike wote ambao kwa mfano kama ambao ulikuwa unaombea, waalike wote. Hatimaye siku fulani fulani muwe mnafanya ibada pamoja, mnaimba pamoja, mnasherehekea ushindi ambao Mungu ameweza kuwatendea katika maisha yenu. Hizo ndizo hatua baadhi ambazo unapoweza kufanya kwa ajili ya kutafuta uamsho wa pamoja, kwa sababu somo letu na dhima kuu la juma hili lilikuwa ni kutafuta uamsho. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepitia masomo mengi, tumuombe sasa Mungu atupatie Roho huyu Mtakatifu ambaye anaweza kutupatia uamsho wa pamoja, uamsho wa mtu binafsi kwanza na uamsho wa pamoja kwa jumla. Na hapo ndipo ambapo tunapoweza kuwa kiroho na kusubiri Yesu anapokuja mawinguni siku zile tuweze kumlaki mawinguni. Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi. Baba, tumejifunza somo zuri sana ambalo lilikuwa ni masomo ya juma la maombi. Tuwezeshe Baba tukaendelee kutii, tukaendelee kutafuta huo uamsho kwa pamoja, mtu binafsi binafsi, na hatimaye Baba siku moja tuje kule kwako mbinguni. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.